Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakithinki na kujiuliza kwamba ni kweli Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na wivu sana na Tanasha Donna Oketch juu ya mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz Simba. So kitu hicho hapo naweza kupata jibu moja tu. So Zari the Boss Lady anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa hawana kabisa wivu wala hawana tatizo juu ya Diamond Platnumz kupendana na Tanasha Donna Oketch au Tanasha Donna Oketch kuweza kuzaa na Diamond Platnumz, bali Zari the Boss Lady anaonekana akiwa strong na akiwa smart, lakini pia akihakikisha tu kwamba anafanya vile vitu ambavyo vipo katika seko yake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya Zari the Boss Lady, na kutotaka kabisa kujihusisha na vitu ambavyo anahisi kabisa vitamchanganya kichwa chake. So bwana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa na akili sana, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakikubalika sana. Lakini pia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya maboss lady Africa ambao kusema za ukweli wamekuwa na heshima kubwa sana, na Zari the Boss Lady tunaweza kusema kwamba ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana ambayo ni ngumu sana kumkuta kwa mwanamke yoyote kuwa na heshima kama ile pale ambayo amekuwa nayo Zari the Boss Lady, kwa sababu tunaona wasichana kusema za ukweli wamekuwa wakipitia vitu vingi sana, so mpaka ukawa strong na ukawa kama Zari the Boss Lady, ujue bana lazima uwe umefanya kazi kubwa sana, lakini pia lazima uwe umefanya kitu cha msingi sana, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa akipata heshima kubwa sana kila siku kila siku kila siku, kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na chachu kubwa sana ya mafanikio, lakini pia wamekuwa na vitu vikubwa sana ambavyo kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akithinki kwamba labda Zari the Boss Lady ilikuwa ikitokea kwa bahati mbaya, lakini lazima tujue tu kwamba Zari the Boss Lady imekuwa haitokei kwa bahati mbaya, bali Zari the Boss Lady imekuwa ikitokea kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii sana kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa ni maisha ya kueleweka na wala sio maisha ya kuanza kutegemea tegemea vitu ambavyo haviko. So kitu hicho hapo tunaona ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa respect kubwa sana Zari the Boss Lady. So bwana, tunaona kabisa Zari ni mmoja kati ya wadada ambao hawana kabisa wivu na Tanasha Donna Oketch, wala hana wivu na baada ya rais wake Kenyatta kuweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz, bali ile yote anaona kwake yeye ni kama love, lakini pia anaona ni kama appreciation kubwa sana ambazo amekuwa akipewa mtu wake ambaye ni Diamond Platnumz, hivyo asingeweza kukataa appreciation ambazo amekuwa akizipata Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kizuri sana na kila kitu kimekuwa kionekana wazi kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiona faraja sana kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikimtokea Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz kama ataendelea kukaza na ataendelea kufanya vitu hivi hapa, basi atakuwa mmoja kati ya wasanii ambao kusema za kweli watakuwa na heshima kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. So bwana Zari tunaona kabisa ni mmoja kati ya wamama ambao wamekuwa wakipenda kila kitu ambacho Diamond Platnumz kimekuwa kikimpa umaarufu mkubwa sana, na hii ndio ambayo inaitwa love kubwa sana ambayo ipo kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa sababu bwana, siku zote adui muombee njaa, lakini ukiwa adui unamwombea shibe, basi huyo si adui tena, bali huyo ni mtu wa thamani sana kwako. Na hapo ndipo ambapo tunaona kwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, tunaona kabisa Zari ni mmoja kati ya watu ambao anamwombea sana Diamond Platnumz shibe, na ndio maana kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa Wakimpenda sana Diamond Platnumz at any situation, na ndio maana Zari amekuwa akimpa credit kubwa sana Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz amekuwa akimpenda vile vile Zari the Boss Lady. So tunaweza kuona ni jinsi gani watu hawa hapa wamekuwa wakishibana na wamekuwa wakipendana sana. So Zari bana ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakisapoti na wakionekana kupenda mafanikio makubwa sana ya Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona siku zote amekuwa akisifia sana kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwa Diamond Platnumz, na tumeona ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufurahi sana pindi tu ambapo Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa credit kama zote na Rais Kenyatta. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa ni vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikileta hamasa kubwa sana kwa wasanii wengi sana kuona kabisa inabidi wafanye kazi kwa bidii ili mradi tu waweze kupata appreciation, lakini pia majina yao yaweze kudumu sana katika nchi tofauti tofauti, lakini pia katika ukanda tofauti tofauti. So Diamond Platnumz kwa sasa hivi kwa Afrika amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana na wamekuwa wakiaminika sana kwa kila kitu. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni bora sana na ni kitu cha kuzingatiwa sana. So Zari bana ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushuhudia na kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akikubalika sana katika kipande kile pale cha Kenya. E bana, haikuwa rahisi sana kwa Diamond Platnumz kuweza kukubalika mpaka Kenya, bali ni vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufanya kazi kwa bidii na kuto kukata tamaa na kuamini kwamba everything is possible under the world. So Diamond Platnumz aliendelea kufanya kazi kwa bidii na tunaona credit sasa hivi ama matunda sasa hivi ambayo amekuwa akiyapata basi ni makubwa sana, na kila mtu amekuwa akithinki kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wafalme wa Afrika na ambao amekuwa akifanya vizuri sana, na kitu hicho hapo kusema za ukweli kimekuwa kikionekana dhahiri na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kupewa respect kubwa sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akifanya, kwa sababu vitu ambavyo amekuwa akivifanya yeye bado hajawahi kufanya mtu yoyote yule. Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru kwa kuweza kuangalia video yetu hii hapa, lakini pia nikusihi tu kwamba kama utakuwa na maoni yoyote basi unaweza kukomenti chini ya video yetu hii hapa, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani ambayo iko sawa, lakini pia lugha fulani ambayo haitamboa mtu yoyote. Lakini pia baada ya kumaliza hapo usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.